Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Karibu haswa katika kipengele kizuri zaidi ambacho kila muda na kila wakati sisi huwa tunapenda na tunakuwa tunauhiwa kwa kuletea wewe ambaye ni mdau mmoja mzuri zaidi wa kufuatilia masuala ya kimichezo. Leo pia ni siku ambapo kuna moja kati ya mchezo bora zaidi ambapo timu ya Simba wanaingia uwanjani. Yote kwa yote, mimi nakukumbusha wewe mdau wa soka ambaye muda mwingi unatamani kufahamu details tofauti tofauti zinazokuwa zinaendelea haswa katika masuala ya kabumbu. Leo klabu ya Simba wataingia uwanjani majira ya saa 2 na dakika 15 kuvamiana na timu ya Mlandege. Sasa stori kubwa ni kwamba klabu ya Simba tayari wameonyesha uwezo mkubwa zaidi haswa katika mchezo wao wa kwanza ambapo waliweza kujishindia na kupata ushindi mzuri dhidi ya Salam View, mchezo ambao ulimalizika kwa klabu ya Simba kupata ushindi wa goli 2-0, goli la kwanza likifungwa na mchezaji mahiri zaidi Sako na goli la pili likifungwa na mchezaji mahiri kabisa Bwalya. Wengi wanajiuliza, je, kwa performance ya Simba ambayo wameonyesha katika mchezo wao wa kwanza, lakini pia vile vile katika mazoezi ambayo walikuwa wameonyesha uhai mkubwa, ni kipi ambacho kinakwenda kuzaliwa katika mchezo huu wa pili, ambapo huu utaamua sasa ni timu gani ambayo itakuwa na nafasi kubwa zaidi ya kuelekea kwenda katika hatua ya robo fainali. Mimi nakukumbusha tu wewe mdau wa soka, lakini pia vile vile muda mwingi zaidi unakuwa na sisi katika kufuatilia details na habari nyingi ambazo zinakuwa zinaendelea, basi kupitia hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Usisahau hebu subscribe, like na kucomment ili mradi upate habari, kwa sababu ukisubscribe, ukilike na ukicomment unatuongezea sisi wafuasi na kutufanya tuwe the best katika habari za kimichezo, katika matukio ya kimichezo, lakini pia vile vile na hata maisha binafsi ya wasanii, watu maarufu, lakini pia vile vile na watu wote ambao wenye tija, lakini pia vile vile wenye kuleta chachu katika ulimwengu wa sasa. Bye.